Chukua Biblia yako na kitabu na kalamu. Nataka kuhubiri kwa haraka sana. Najua umeshatangaziwa mkambi wa leo tuko na nini, so ni vizuri uvumilie tu hivyo kwa jina la Yesu Kristo, amen. So nataka kuhubiri ujumbe unasema ya kwamba dhambi inaleta maradhi, dhambi inaleta magonjwa, dhambi inaleta maradhi. Praise the living God. So kuna maradhi yenye ya kujaribiwa na adui, lakini kuna maradhi inaletwa na dhambi. Ndio ujumbe unasema dhambi inaleta maradhi. Praise the living God. Kwani nimetangulia kusema dhambi inaleta maradhi? Many people, kama vile Bwana amekuwa akinizungumzia, watu wengi wako na magonjwa kwa sababu ya dhambi. Watu wengi si ati wako na magonjwa kwa sababu wanajaribiwa, lakini wengi wako na maradhi kwa sababu ya dhambi. So dhambi inaleta magonjwa, dhambi inaleta magonjwa ya kutisha, dhambi inaleta na mauti pia. Praise the living God.
Amen.
So watu wengi katika ndani ya ulimwengu wamegonjeka kwa sababu ya dhambi. Walifanya dhambi wakakosa mbele za Bwana, wakafungua mlango, naye shetani akaingia ndani ya maisha yao, alafu then shetani akakuja na magonjwa. Ndio maanake watu wengi duniani wamegonjeka, maradhi ni mengi. Katikati ya 100% ndani ya ulimwengu, 90% ni wagonjwa, lakini 10% hao ndio wako na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya 10% pia wale wagonjwa ni kwa sababu wanajaribiwa na Ibilisi, lakini kiwango kubwa wamegonjeka kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nataka nianzie kwenye kitabu cha Yohana, Yohana 5 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nataka iwe ni utangulizi wangu pale kwa sababu ya ujumbe wa Mesia. Anasema kwenye kitabu cha Yohana 5 kuanzia mstari wa 7 mpaka tuseme nitasoma mpaka hapo wa 9. Anasema Bwana, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8 anasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni Sabato, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Praise the living God. Kila wakati tunaposoma Biblia tunasomaga ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja aligonjeka, alikuwa anakaa kwenye jamii ya wagonjwa, akakaa miaka 38 akawa ni mgonjwa. Mara kwa mara ile neno tunalisoma namna hiyo. Lakini je, ilifikaje huyu mtu akawa mgonjwa? Ilifikaje huyu mtu akawa maisha yake ni mbaya? Ilifikaje huyu mtu akawa hajiwezi? Ilifikaje akawa mahali yupo anaishi mahali akiomboleza kwa sababu ya ugonjwa wenye ulikuwa ndani yake? Praise the living God.
Amen.
So sisi mara kwa mara tunasoma kulikuwa na mgonjwa alikuwa amekaa mahali, Yesu akakuja akampata, akamuuliza, je, unataka kupona? Lakini huyu mtu kilifikaje akawa mgonjwa? Praise the living God.
Amen.
Ilifikaje akawa hajiwezi? Ilifikaje akawa mahali alipo hawezi akainuka? Ilifikaje akawa hawezi pata nguvu? Ilifikaje akawa na uwezo wa kujirusha kwenye ile birika akapokea uzima? Praise the living God.
Amen.
Unajua kila kitu kina chanzo ya hiyo kitu. Haleluya.
Amen.
Kila kitu kina mwanzo. Hata kuolewa kuna mwanzo, hata kuishi kuna mwanzo, hata kufa kuna mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ndio maandiko inasema yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapo Wakati inapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Means huyu mtu alikuwa hawezi akajinua mahali alipokuwa, alikuwa hawezi hata akaweza kutembea. So alikuwa ni mgonjwa kiwango hawezi akasaidika yeye mwenyewe akajirusha kwenye ile birika. Alikuwa anahitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mimi ujumbe wangu ni ya kwamba kwa nini aligonjeka? Kwa nini akawa mdhaifu? Kwa nini akakaa miaka 38 akiwa ni mgonjwa? Praise the living God. Na kwa nini miaka hiyo 38 mbona hakupata tiba?
Amen.
Kwa nini miaka 38 hakupata mtu anaweza mrusha? Ni kwa sababu kulikuwa na mwanzo wa hilo tatizo. Praise the living God. Na tatizo la hiyo lililetwa na dhambi.
Amen.
Haleluya. Turuke mstari wa 14. Hiyo 5 mstari wa 14. Sasa ujumbe wangu unaanzia pale. Anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Haleluya.
Amen.
Now we can understand. Unaweza ukaelewa sasa ni wapi ninalenga. Anasema Bwana, Biblia inasema baada ya hayo, yani ni baada ya Yesu kumponya, baada ya Yesu kumtakasa, baada ya Yesu kumuguza, baada ya Yesu kumponya, yule mtu aliingia kwenye hekalu. Alipoingia kwenye hekalu akawa anamtukuza Mungu pale, lakini maandiko inasema Yesu akampata akamwambia, tazama sasa wewe ni mzima, lakini usitende dhambi tena, jambo mbaya lisije likakupata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua neno naliangalia na sentensi yake. Praise the living God.
Amen.
Anamwambia tazama sasa wewe ni mzima. Haleluya.
Amen.
Tazama sasa wewe ni mzima, lakini usitende dhambi tena, jambo baya lisije likakupata.
Yes. Amen.
Ni kumaanisha huyo mtu alikuwa mtenda dhambi before.
Amen. Dhambi.
Haleluya. Ni kumaanisha ule ugonjwa uliompata ni kwa sababu alikuwa mtenda dhambi.
Amen.
Hatuwezi jua alikuwa mzinzi, hatuwezi jua alikuwa anapenda waganga, hatuwezi jua alikuwa muuaji, hatuwezi jua alikuwa muongo, hatuwezi tukajua, lakini imeitwa dhambi. Praise the living God.
Amen.
Maana kale kandogo na ile kubwa yote ni nini?
Dhambi.
Ya, ule mtu mwenye ameua leo na wewe ukasimama ukadanganya, yote ni dhambi.
Dhambi.
Haleluya.
Amen.
Ule mtu ameenda amekuja kwa wenyewe hapo nje, na ule mwenye amekojoa kwa ukuta wenyewe, yote ni dhambi.
Dhambi.
Praise the living God. Au kaambia mwenye si nimekojoa, hakuna, yote ni dhambi.
Amen.
Ule mwenye ameenda choo kubwa na ule mwenye ameenda choo ndogo, yote ni haleluya.
Dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So alikuwa mtenda dhambi hapo before. Na ndio Yesu baada ya kumtakasa yule alienda hekaluni akaanza kujionyesha, akasema, angalieni, sikuwa ninatembea, sikuwa ninaongea, sikuwa ninaweza, lakini kwa sasa ninaweza. Na ndio Yesu wakati anajionyesha mbele ya hekalu, ndio Yesu anampata anamwambia, angalia, wewe ni mzima kwa sasa, ila usitende dhambi tena, kwa sababu jambo mbaya lisikuja likakupata. Praise the living God.
Amen.
Sasa nataka tuangalie mtu mwenye aliyesamehewa na mtu mwenye amerudi kwa dhambi tena mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Ina happen namna gani? Anafananishwa na kitabu cha Mathayo 12, Mathayo 12. Nataka tuangalie sasa mtu mwenye aliyekuwa amesamehewa alafu akarudi tena kufanya dhambi mara ya pili. Mathayo 12, Mathayo 12. Samson amka, nilisema hapa no sleeping. Hakuna kulala hapa. Haleluya. Hakuna kulala. Kama unataka kulala enda nyumbani ukalale kwa kitanda.
Ya Bwana ni kwema. Nisema nitakuwa nawataja na majina one by one. Na wajua nyinyi wote. Haleluya. Matthew 12 mstari wake ni ule wa 43. Mathayo 12 mstari wa 43. Maandiko inasema pepo mchafu anamtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Anasema hata akija aiona utubu imefungwa na kupambwa. Alafu anasema mstari wa 45, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko hali ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Haleluya. I know unanifuatilia vizuri. Praise the living God. Pale tumeambiwa na neno la Bwana, ule mtu akaambiwa ya kwamba usifanye dhambi tena ili usikuje ukapata mabaya zaidi. Praise the living God. Na ndio tena Bwana anatuelekeza kwenye kitabu cha Mathayo, kinatuonyesha mtu mwenye alikuwa amesamehewa alafu then akarudi kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye alikuwa amekiri akasema Yesu ni Bwana, alafu akaacha Yesu ni Bwana akatafuta mabwana wengine. Haleluya. Mtu mwenye alionja Roho Mtakatifu alafu akamwacha Roho Mtakatifu akaonja maroho mengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema wakati mtu anapookoka akamkiri Yesu ni Bwana, akapokea Kristo, ndani yake kunatoka pepo mchafu.
Yes.
Means wakati umesamehewa, wakati umetakasika, pepo mchafu anatoka ndani yako, na akitoka ndani yako, maandiko inasema anaanza kutafuta mahali pa kuishi, anaanza kutafuta mahali pa kuingia, anaenda kule jangwani mahali hakuna maji, wala asipate mahali pa kupumzika.
Yes.
Alafu maandiko inasema, alafu tena ule pepo husema, wacha nirudi nyumbani kwangu kwenye nilikotoka, nione kama ngali bado kuna mtu. Alafu maandiko inasema wakati atakaporudi tena atazame, aone ile nyumba tu ni yenye mapambo tu peke yake, hakuna mtu mwenye anakaa ndani. Anarudi tena anachukua mapepo saba, demoni saba anakuja nazo, wanaingia katika ndani ya ile nyumba. Na wanapoingia katika ndani ya ile nyumba, maandiko inasema wale mapepo saba ni wabaya zaidi, na maandiko inasema hali ya huyu mtu inakuwa mbaya kuliko mwanzo wake.
Oh, yes.
Haleluya! Ndio maana Yesu anasema tazama, wewe ni mzima today, usirudi kutenda dhambi, kwa sababu mabaya zaidi yatakupata.
Amen.
Leo unapookoka leo, I tell you my friend, praise the living God.
Amen.
Ukitaka kujua mtu mwenye alikuwa ameokoka, kabla hajaokoka alikuwa afadhali. Kabla hajaokoka alikuwa afadhali. Lakini wakati alikiri Yesu ni Bwana, ile pepo ikatolewa, ikaenda. Kwa sababu tu ya ukiri Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu, Yesu ingia ndani ya moyo wangu, uniongoze kuanzia sasa tukielekea mbinguni. Alafu after that, hiyo pepo imetoka, imetafuta mahali pa kuishi, imezunguka, imezunguka, imekosa. Then inarudi. Wacha niangalie mahali nilipotoka. Tena inasema nyumbani kwangu. So inasema ni nyumbani kwangu. Alafu itakaporudi ipate ile nyumba tu iko tu hivi hivi. Yesu alishatoka. Umefanya dhambi tena, umerudia uovu tena, umerudia udanganyifu tena. Maandiko inasema anaenda anatafuta wengine zaidi. Why? Kwa nini anaenda kutafuta wengine saba? Kwa sababu anajua akirudi tena akiwa peke yake unaweza ukamshinda tena. So anaenda kutafuta Zinakuwa 14.
Yes.
Zinaingia ndani yako pa. Huyo mtu kama alikuwa anadanganya tu kitu kamoja, hata atakuwa anadanganya yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alikuwa anachiti bibi yake na kampiga bibi kamoja, ataanza kuchiti na wanawake 1000. Haleluya.
Amen.
Kama alikuwa ni mwizi mwanzo, atakuwa mwizi zaidi ya mwanzo. Ndio maandiko inasema huyo mtu atakuwa mubaya kuliko mwanzo. Why? Ametenda dhambi tena. Ndio nimesema dhambi inaleta maradhi, dhambi inaleta magonjwa, dhambi inaleta mauti. Haleluya.
Amen.
Ile mauti ninazungumzia si mauti ya mwilini hapa. Praise the living God.
Amen.
Nazungumzia the second death. Sio hii ya mwili, hii tutalala tu siku ikifika. Praise the living God.
Amen.
Maana kwa wale watu wa Mungu anajua ni kulala tu. Lakini kuna the second death. Ile maandiko inasema tutafufuliwa. Wengine waingie kwa aibu ya milele, wengine waingie kwa shangwe ya milele. Sasa wale watalala mavumbini wakiwa tayari wametenda dhambi, maandiko inasema watafufuliwa tu ni sawa, lakini wataingia kwenye aibu ya milele inaitwa the second death.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So tunasema mauti ama dhambi inaleta maradhi. Dhambi inaleta mauti ya the second death.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unapata mtu ni mzinzi, msherati, anabeba mwanamke mnono, kesho utamwona na mweupe, siku ingine utamwona na mweusi, siku ingine utamwona na mrefu, msherati 100%. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni dhambi, zinaa. Hey. Praise the living God.
Amen.
Hiyo dhambi itakuletea mauti ya the second day. Na ndio unajipata mtu alikuwa tu ni mzuri tu, alikuwa na afya yake, alafu tena baadaye akafika mahali afya imeharibika, kwenda kupimwa anapatikana ako na ukimwi. Anauliza ukimwi ilitoka wapi? Na akishajua amepata ukimwi, anajua sasa ni forever and ever kumeza ARV. Hallelujah.
Amen.
Lakini atakapochukua toba vilivyo, aseme mighty God, nimekuja na nimekuja kwa toba, nisamehe Kristo, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, nilikosea bila kujielewa, nimekuja kwa toba. Baadaye mtu anapima anapata HIV is going.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio sasa Yesu akapata yule pale, akamtakasa, na baada ya kumtakasa akamwacha, akaenda hekaluni. Wakati akiwa hekaluni, Yesu naye akaingia kwenye hekalu. Kulikuwa na watu wengi sana, si ni kweli? Lakini kwa nini tena Yesu akamfuata yule? Alirealize huyu mtu atarudi kwa dhambi tena, huyu mtu atarudi kwa dhambi tena. Akamwambia, tazama, wewe ni mzima, usitende dhambi tena. Jambo mbaya likakuja likakupata. Praise the living God.
Amen.
Kwa another word, Yesu anatufundisha ya kwamba ukishakubali kufuata Kristo na ukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na ni Mwokozi, hakuna haja ya kuangalia nyuma tena kwenye ulikotoka. Hakuna haja ya kuangalia kwenye ujanja wenye ulikotoka. Wakati ulikiri Yesu ni Bwana, ni wakati wa kutembea na hiyo utakatifu mpaka siku ile Yesu atakuita.
Yes.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Mpaka siku ile Yesu atakuita uingie naye Yerusalemu. Praise the living God.
Amen.
Na ndiye anasema kwenye kitabu cha John, Yohana tena, Bwana anatengeneza kanisa lake jamani. Oh, twende mbinguni tafadhali. Anasema kwenye Yohana 8. Yohana 8 mstari wa 10 na 11. Anasema Bwana kwenye kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 Mstari wa 10 mpaka 11 anasema Bwana Yesu akainua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, "Mwanamke, wako wapi wale wastaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu? Hakuna aliyekuhukumu kwa hatia?" Mstari wa 11 anasema akamwambia, "Hakuna, hakuna, hakuna Bwana." Yesu akamwambia, "Wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena." Praise the living God. Ukiangalia neno hili Yesu amelirudia tena. Ukirudi kwa Biblia vizuri, Yesu amerudia hili jambo